Waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Sopa Lodges wapatao 15 wanaituhumu kampuni ya Sopa Lodges ya mkoani Arusha kutowalipa mishahara yao ya zaidi ya miezi 22 na kusitishiwa mikataba yao ya kufanya kazi. Wakizungumza nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, wafanyakazi hao wamedai kutokulipwa mishahara yao ya zaidi ya miezi 22 na awali walikuwa 83, lakini kutokana na mlolongo kwa mrefu wa kufuatilia malipo, wengine walikata tamaa na kuamua kuacha kulifuatilia swala hilo, na hiyo ni kutokana na ukato wa fedha, muda na nguvu, kwani wanaeleza mahakamani umeenda, kwa mkuu wa wilaya Arusha umeenda na hawajapatiwa ufumbuzi wa swala hilo.
Naitwa Erasto Molel, nilikuwa mfanyakazi kwenye kampuni inaitwa Sopa Lodge. Sasa hivi wanaita CT&HI, yani Consolidated Tourism and Hotel Investment. Tunailalamikia hii kampuni kwa sababu wameturusha mishahara yetu ya miezi 22 ambayo imepelekea tukaja kwa wadai tena miezi 12 kwa kitu kinachoitwa unfair termination, yani kufukuzwa kwa kuto kufuata kuzingatia taratibu. Na sababu kubwa kwanza, baada ya kutuachisha kazi, wametuachisha kazi, matokeo yake tulipoenda kuidai haki yetu kwenye chama cha wafanyakazi au wanaita nataja ile yani CMA, wakatuambia kwamba tumefungua madai nje ya muda. Na hatujafungua madai nje ya muda, tumefungua madai ndani ya siku 23 baada ya kuachishwa kazi. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu. Kuna kauli ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliwahi kutamka kusema kwamba ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, kwamba ili uweze kupata haki yako hakikisha kwamba unapambana mpaka uweze kupata haki yako. Sasa na sisi ndio maana tumeamua kuja baada ya kuzunguka njia zote bila mafanikio. Tumepitia kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya ikaonekana kuna baadhi ya watumishi wa umma ambao nao wameshiriki kugushi barua iliyemsitisha aliyekuwa mkurugenzi ambaye tumemuita sisi kwa ajili ya kuja kutupatia haki yetu. Na siko tayari kutaja jina la mtu, lakini nikimficha itakuwa nimetenda dhambi ambaye ni mbaya zaidi kuliko aliyotenda yeye. Anaitwa Irene Ndossi. Irene Ndossi ni afisa tawala wa kata tarafa Suye. Tarehe 25 ameniandikia barua yeye mwenyewe niweze kumuita mkurugenzi wa kampuni. Mkurugenzi badala ya kuja tarehe 1 amekuja mwanasheria wa kampuni. Tukamkataa. Tulipomkataa ilikuwa ni tarehe 1. Tarehe 2 Irene Ndossi akaandika barua kwamba tumekubaliana sisi pamoja na grupu langu, yani mimi na grupu langu Erasto Molel, kwamba tumsitishe afisa mwajiri nani mkurugenzi asije tena kwa sababu kesi iko mahakamani. Na kwa sasa hivi sisi hatutaki mambo ya kesi, tumeamua kuja utawala kwa sababu kesi kampuni imefanya mahakama kama uchochoro wa kujificha kufanya maovu kwa kisingizio kwamba wana mikono mirefu. Tumeamua kuja kwenye utawala aje kutumia mkono wake mrefu ambaye anamaanisha ni rushwa. Tunaambia tunashindana na kampuni yenye pesa, tunashindana na pesa. Hatuko tayari tena, tumeamua kuja utawala. Tunaomba serikali yetu sikivu itusikie, itusaidie kupata haki yetu. Na sisi tuna familia wanahitaji kusoma. Sasa kwa nini tunadhulumiwa haki yetu? Miezi 22 tumefanya kazi, alafu mwajiri anakuja kuondosha. Kibaya na kuondosha huko na mwajiri mtu mwingine. Ana maana gani? Hatukatai kwamba asituachie kazi yake kama ametuchoka sawa, lakini atupe basi haki yetu tunayemdai. Tumeenda kwanza CMA. CMA imetupilia mbali, wamesema kwamba tuko nje ya muda. Sasa nashangaa tuko nje ya muda wakati muda wote walisema kwamba mngepaswa kufungua madai ndani ya siku 60 mwajiri alipositisha kukupa mishahara yenu. Sasa hatukuwa na namna kwa sababu hatukuwa na ugomvi na mwajiri. Tumeendelea kusubiri, tukiambiwa kwamba serikali baadaye utawali ikirudi mtarudi. Tukaendelea kusubiri, tukawa tunapewa posho. Sio mishahara, posho. Mwisho wa siku sasa wakaja akatuondosha.
Tusaidie, mlikuwa mnafanya chini ya mkataba.
Tuna mikataba ya ajira ya kudumu, sio vibarua. Tuna mikataba ya kudumu.
Haya, mfano wewe ulikuwa unadai kiasi gani kwa miezi hiyo?
Mimi binafsi kwa muda wa miezi 34 ambazo nazidai, kwa maana ya kwamba 34, kwa maana ya kwamba miezi 22 ya unfair termination ya mshahara wangu halali na miezi 12 ya unfair termination, nadai milioni 10,875,488.
Labda mjumla mko wangapi sasa?
Kwa mwanzo nilipoenda mahakamani tulikuwa 83, lakini baadaye kutokana na wakili aliyekuwa anatusikiliza anatusaidia hili swala, imebidi tukaja kukosa imani, kwa sababu tulitaka baada ya hukumu kutoka tulitamani tuje kwenye utawala, kwa sababu kila siku anatuambia kesi iko vizuri, kesi iko vizuri. Mwisho wa siku tunakuja tu kuangushwa, tunakuja kuangushwa. Tukaamua kuja kwenye utawala ili tuweze kupata haki yetu, kwa sababu hatuna tena imani na chombo kingine cha maamuzi zaidi ya serikali, utawala.
Imekuathiri kiasi gani kama baba?
Imeniathiri vibaya. Mimi ni mtu ambaye na familia, nategemewa, wanahitaji kusoma. Kuna mahitaji mengine ya muhimu ambayo lazima utimize kama mwanafamilia. Nimekosa, watoto, familia inateseka. Naomba serikali nisaidie sisi kupata haki yetu.
Nilikuwa mfanyakazi wa Sopa Lodges. Hapa tuko tunadai haki zetu tukiwa Sopa, Elewana na Moru. Tunachokiomba, mimi kama mimi, naomba tu mkuu wa mkoa atupe japo dakika chache tu atusikilize sisi. Tuna mengi ya kumwelezea tunaofanyiwa kwenye hii kampuni. Tunadai malimbikizo ya mishahara, ila kila tunakopita kampuni ikipata tu namba ya pale tunakoenda tunamalizwa. Sasa tunaomba tu, tunajua ana hofu ya Mungu, ni msikivu, sauti yake ni sauti ya rais. Akituambia kwake ili haliwezekani, tunaamini halitawezekana. Lakini huku tulikopita kampuni ina mkono mrefu. Wanasema tunashindana na nguvu ya pesa. Ni kweli sisi ni maskini, hatuna chochote, lakini tunaamini kwake akitupa dakika chache tu tutapata haki yetu. Ombi letu kwake mkuu wa mkoa wa Arusha, tunaomba atupe dakika tusikilize. Hatutaki atuambie tupite wapi, atuambie tu tutampataje, atusikilize tupate haki yetu. Tumeteseka ni miaka 3. Mahakamani tumeenda, CMA tumeenda, tukifika ni rushwa. Tunaambia wakili wa kampuni ana nguvu, kampuni ina nguvu. Tulimuita mkurugenzi wetu halitugomea kwa sababu wakubwa wana hela, wakishaingia ofisini si hatuna cha kufanya. Tunamwomba mkuu wa mkoa awe sauti yetu, hatuna mtu mwingine zaidi yake. Tunaomba tupewe dakika, tupewe haki zetu, hatuna namna nyingine. Wanasema serikali imekufa. Je, imekufa kweli? Tunataka mkuu wa mkoa aje atuambie serikali ilifia wapi na ni lini, na kama anataka tumlete aliyesema tutamwambia. Tunaomba atupe muda.
Yes, kabla ya kuja kwa mkuu wa mkoa mlifuata labda ngazi ya chini, mfano mkuu wa wilaya?
Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, tena wilaya ya Arusha mjini, tena ndo tumefanyiwa ushenzi kabisa.
Wilaya gani?
Tumefuata kuanzia mwezi wa 6, tulianza kwa mkuu wa mkoa, tukaomba turudi tuanze ngazi ya chini kwa mkuu wa wilaya. Tulienda kwa mkuu wa wilaya, tumezungushwa.
Mtaengero sasa.
Ndio, tumezungushwa. Dakika ya mwisho inakuja kutoka barua kwamba sisi na wenzetu, Erasto na wenzake wamekubali kwamba mkurugenzi aliitwa, alipigiwa mpaka na simu, akakubali kuja. Hatujui ni nini hawa wa chini ofisini kwake wamefanya mpaka wakaja kumpata dada anaitwa Irene hapa kwa mkuu wa wilaya. Yeye akagushi barua kwamba sisi tumekubaliana na wenzetu, barua kwamba asitishwe asije. Tunashangaa aliandika na nani, alimpa nani? Barua imeandikwa tarehe 2 mwezi wa 8 na si kuanzia mwezi wa 6 tuko ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka tarehe 27 tulivyokalishwa na dada anaitwa Chausiku na Johni, akatusikiliza akatuoji. Tukiwa kwenye mahojiano tunashangaa kampuni inatoa barua ya kumsitisha mkurugenzi, na sisi lengo letu ilikuwa tumuite mkurugenzi wetu haje atuambie uchafu unaoendelea kwenye kampuni yake wa kudhulumu wafanyakazi. Vile sisi ni Watanzania, yeye ni Muhindi ana hela, anatudhulumu kwa sababu gani? Serikali ni ya kwetu, tunaamini haijafa. Mkuu wa mkoa akituona tu tunaamini serikali haijafa. Ombi letu ni mkuu wa mkoa, hatutaki mtu mwingine, hatutaki msaidizi, tunamtaka yeye. Nyie kama vyombo vya habari tunaomba mtusaidie tupate haki zetu, tumpate mkuu wa mkoa atudhibitishie ni haki yetu, kama sio haki yetu atuambie yeye, sio mtu mwingine, sio hatutaki kitu kingine zaidi ya mkuu wa mkoa. Sauti yake ni sauti ya rais, tunaomba mtusaidie.
Labda unadai shilingi ngapi?
Mimi nadai milioni 12. Ndio.
Ambayo imekuathiri kiasi gani sasa kama
Yaani mpaka sasa hivi kaka, nimekuja kwa mguu kutoka Morombo mpaka hapa. Watoto wako shule, hatuna namna. Tukija mahakamani si hatuna hela tulivyokuwa tunakuja mahakamani. Tunashangaa kampuni imeshaingiza hela. Hata hapo kwa mkuu wa wilaya kuna namna wamefanya, kwa nini barua igushiwe? Mkuu wa mkoa tudhibitishie, ina maana watu wa chini sisi tufanyeje bila wao? Tunaomba msaada kwake, hatuna mtu mwingine zaidi yake. Tumeshateseka bwana, tumeteseka vya kutosha. Tutaki.
Oya, nini?
Kwa majina yangu naitwa Lydia Masai, nilikuwa nafanya kazi Ngorongoro Sopa Lodges. Naelewana tu. Kikubwa tunachokiomba hapa ni mkuu wa mkoa atusaidie, maana kama ni kutembea tumetembea kama walivyoelezea wenzangu waliotangulia. Kikweli tulisimamishwa kazi ghafla. Kabla ya yote, wakati ilitokea corona, tuliletwa manyumbani, tukaambiwa hali itakavyokaa vizuri tutarudi makazini. Lakini inasikitisha kwamba ilipofika 2022 Januari tulikuja kusimamishwa kazi ghafla. Tukaitwa maofisini, tukapewa barua za kusimamishwa.
Hapo hatujalipwa mishahara yetu ambao sisi tunajulikana kama waajiri tulivyokuwa tuko manyumbani. Maanake haturuhusiwi kufanya kazi sehemu yoyote. Tumekaa kwa masikitiko, tumekaa kwa kuhangaika, maana tunajua kampuni yetu itakuja kuturudisha, tulikuwa tuna imani nayo. Lakini cha kushangaza ndio hivyo. Sasa kile tunachokiomba, watu lipe mishahara yetu yote na unfair termination, maana hawajafuata utaratibu. Kwa maana ya kwamba tulikuja kulipwa mshahara mmoja ambayo ilitakiwa tulipe miezi 12. Maana yake unfair termination ndio maana hiyo. Kwa hiyo sasa sisi tunachokiomba mkuu wa mkoa atusaidie, kwa sababu tumeenda mahakamani CMA hatujasaidika, kampuni na mkono mrefu. Tumeenda hapo mahakama kuu bado wamehonga. Tumekuja hapo kwa mkuu wa wilaya, tungetegemea ndio kwenye tawala tumeanzia, hamna chochote. Ndio kama hivyo ilivyotokea. Sasa basi tunachoomba mkuu wa mkoa asikilize kilio chetu. Tuna watoto, tuna familia. Familia inatutegemea, hatukutegemea kama tunaondoka kwenye mazingira kama haya. Na kama yani kweli hii kampuni tulivyoitumikia haikustahili kabisa. Sisi leo tunakaa tunahangaika kuwaomba, kuwadai haki. Tulitakiwa tukae nao chini, kwa sababu kwanza hata mahakamani wanasema tulaumu Chodau, kitu ambacho sio kweli. Ilitakiwa kampuni ikae na sisi alafu watuambie kama wanataka kutupunguza. Hawakufanya hivyo, hakuna kilichoendelea, ni wamefanya tu kwa vile wana hela, wanaweza kufanya chochote. Yani mimi naomba tu serikali itusaidie jamani, na kampuni yetu iko hapo nani Matunda hapo panaitwa Barclays ya zamani hapo Barclays. Kampuni yetu inaitwa Sopa Lodge na mpaka sasa hivi ofisi iko hapo. Kwa hiyo mimi jamani, na ombi langu kubwa kwa mkuu wa mkoa Makonda, Mheshimiwa Makonda, atusikilize na aone kilio chetu jamani. Tuna watoto wanatutegemea, familia jamani, kwa kweli watu angalie jamani. Mkuu wa mkoa jamani, atuangalie jamani, tunateseka. Kama mimi hapa nimekaa porini, tumekaa porini Ngorongoro kwa muda mrefu, kwenye baridi, tunakutana na mbogo, tuna kila kitu, lakini tunakula, tunakisha familia, tunaangalia kampuni yao vizuri, tunafanya kazi, lakini matokeo yake ndio haya tumelipwa jamani. Jamani, tunaomba serikali tuangalie jamani, tunaomba tu hata dakika kidogo ya kumwona mkuu wa mkoa wetu, najua anaweza akatusaidia jamani, kweli jamani, ndio hayo tu jamani wenzetu.
Okay, umefanya kazi kwenye kampuni kwa muda gani?
Nimefanya kazi kwa miaka 25 ndio.
Na walivyowafukuza waliwaambia labda sababu ni nini ya kuwafukuza?
Walituambia kwamba ni kwa sababu ya COVID-19, lakini kitu ambacho sio kweli, maana kampuni nani nchi yetu hapakuwa na lockdown, na ninavyoongea na wewe kampuni yetu ina operate kawaida, ina makampuni kama matano huku Tanzania, ina unit 5, 3, zingine ziko Kenya, iliendelea kuoperate. Kama mimi Ngorongoro niliokuwepo, wako kwenye renovation, hata wakati tuko nyumbani wanatengeneza Serengeti ambayo ni lodge yao nyingine, lakini sio kwamba hawakuwa na pesa. Pesa wanayo, kama wanafanya renovation ina maana si wana hela. Hela ipo, wameamua tu kutudhulumu na kujisingizia kwamba corona. Corona Tanzania haipo, tunaamini. Maana rais wetu Magufuli alisema hamna lockdown na hakuna kampuni iliyofungwa, hakuna hata maofisi yalikuwa yanaendelea kiukweli. Hata nyie ni mashahidi, hakuna ambaye hajui, Tanzania nzima inajua. Lakini hao wameamua tu kutudhulumu kwa sababu hatuna chochote, hatuna pa kwenda. Lakini sasa tumeomba chombo hiki cha serikali hii utawala itusaidie, maana tukienda mahakamani ni rushwa inatembea, tukienda wapi inatembea. Sasa sisi tunachoomba mkuu wa mkoa, ninajua ni sauti ya rais, hawezi kutuacha tunanyanyasika kweli. Ndio hayo tu.
Yes, atumalizie hili hapa. Mmesema mmepita katika ngazi hasa za chini na kumeonekana kuna rushwa sana.
Ndio rushwa ipo.
Ni kweli kuna rushwa kiasi?
Rushwa ingekuwa hamna, sisi tuna uwazi kabisa, tunatakiwa tulipe malimbikizo tunaodai mshahara, maana tulikuwa ndani ya mkataba bado hawakutusimamisha. Sisi tulikuwa manyumbani, wao wenyewe wametuambia tutulie, hali ikikaa vizuri tunarudi kazini. Matokeo yake ndio hayo, tumesimamishwa na malimbikizo hakuna, tumekaa ndio kama hivyo. Maana mimi naamini kabisa kuna rushwa Tanzania bado inaendelea.
Labda leo baada ya kufika hapa mmeingia kwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kwa mkuu wa mkoa kwa kweli sisi hatujaenda. Sisi kuna baadhi yetu waliingia, wakaambia tuanzie ngazi ya mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tumeenda. Kwa mkuu wa wilaya tumekaa kama miezi 3 pale. Ni kwenda tunazungushwa, tunarudi, hakuna kinachoendelea. Kinachotusikitisha zaidi ambacho tumekuja kubaini kwamba kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, japo hatuwezi kudhibitisha kwa sababu tuliko ambayo tunakaa na mmoja wa watendaji hapo kwa mkuu wa wilaya ambaye ni cha usiku, ambao ni tarehe 27 juzi. Tunakaa sisi tukijua, tukiamini kwamba nani yetu inafanywa kazi. Tumekuja kubaini kwamba kuna barua iliyogushiwa ambayo imeenda kwa mkurugenzi wetu ambao sisi tulimhitaji aje hapa.
Kwamba atuambie, maana yeye ndio ametuajiri. Anavyotutumia wakili au nani hawezi kutulipa sisi chochote. Sisi tukasema tunataka mkurugenzi. Mkurugenzi hakuweza kufika kwa sababu barua hiyo iligushiwa hapo kwa mkuu wa wilaya, na tulikuja kujua baada ya huyo cha usiku tumekaa naye kikao kama hivi kule ofisini. Cha kushangaza, ambaye ametumwa na kampuni yetu ambaye ndio msaidizi HR msaidizi, anatoa barua ambayo imetoka kwa mkuu wa wilaya ambayo imemsitisha mkurugenzi wetu asije. Kitu ambacho sio kweli. Sisi tutamsitishaje wakati sisi ambao ndio tumekuja hapo kudai haki yetu?
Mtafuta afisa mwajiri wa kampuni hiyo ya Sopa Lodges Usina Solehe, na amesema kuwa suala hilo hauwezi kulizungumzia kwa sasa kwani lipo mahakamani.
Sina lolote la kulizungumzia, maana kesi yao iko mahakamani. Wenye mamlaka ya kuzungumzia swala hilo ni mahakama. Sina mamlaka hayo.
Sawa, ila kama pia afisa mwajiri.
Siku njema.
Tafuta Irene Ndos ambaye ni afisa tarafa Sue. Huyu anadaiwa kugushi barua ya kumzuia mwajiri kuonana na wafanyakazi hao pamoja na mkurugenzi, huku dhumuni la kufanya hivyo likiwa halifahamiki. Hata hivyo, Irene Ndosi amekanusha madai hayo na kuyaita ya kumchafua.
Hamna barua yoyote niliyo forge, na huo mgogoro kiuhalisia mimi siusikilizi kwa sasa hivi, lakini mimi nilipigiwa simu mkoani kuhusiana na hayo malalamiko, na wao walipofika ofisini walisema kwamba kesi iko mahakamani, haijapatiwa maamuzi, na HR alivyokuja alisema the same thing kwamba kesi iko mahakamani, lakini baada ya muda afisa tarafa mwenzangu akawa anaisikiliza.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo I don't have it on my table anymore, na hakuna forgery aina yoyote.
Mm.
Kama kuna forgery wamekuonyesha wewe, I don't know if it's official, lakini I don't have any forgery and I've never done forgery kwa muda wote ambao nimekuwa mtumishi.
Yeah. Mm. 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 Yes,
Kwanza kabisa sina uwezo wala mamlaka ya kumzuia mtu kutokuonana na mtu, lakini naomba utambue kwamba serikali ina mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu.
Mm. Mm. Mm.
Katika utendaji kazi, sisi serikali kuu kazi yetu ni kusikiliza wananchi na kutatua migogoro.
Mm. Mm.
Sina uwezo wa kumzuia mtu kutokumwona mkurugenzi, sina uwezo wa kumzuia mtu kutokumwona mkuu wa wilaya, uwezo wa kumwona DC, kila mwananchi anao uwezo wa kumuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho wanachokiongea, kwanza wananichafua, namba moja.
Mm. Mhm. Mm.
Namba mbili, hizo ni shutuma ambazo hazina uhalisia.
Mm.
Namba tatu, mimi sio mwajiriwa wa Sopa Lodges, mimi ni mtumishi wa serikali.
Mm.
Kwa hiyo kama wameamua kufuata channel ya kuja serikali kuu kwa maana ya ofisi kuu ya wilaya, proper channel ni kwamba wakikosa kupata suluhu mtu mmoja wanapanda ngazi ya juu, kwa sababu mimi sio mamlaka ya mwisho kwa ngazi ya wilaya.
Mm. Mm.
Mimi ni afisa tarafa, na afisa tarafa shindwa.
Mm. Lakini lazima wakienda ngazi ya juu wataulizwa.
Just a minute, just a minute. You asked me a question and I'm replying to your question.
Mm. Mhm.
Mimi mtu akija kwangu nikashindwa kumshughulikia sheria au na mamlaka, mimi sio wa mwisho, na mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo hicho unachoniambia cha rushwa leo, ukiniwekea meneja wa Sopa Lodges, trust me not, simfahamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Leo ukiniletea sijui mkurugenzi au nani, simfahamu.
Mhm. Mhm.
Wao kama wanaona hawajatendewa haki waende ngazi ya juu, lakini sio kutoa shutuma.
Mhm. Alipotafutwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Karimu Isanji, ambaye kwa sasa yupo nchi za nje, alisema hawezi kulizungumzia suala hilo kwa sababu muda hauruhusu na kutuomba tumtafute majira ya asubuhi.
Ah, this issue has been handled. Na unanipigia simu Jumapili kuhusu hii kitu. How many times have we discussed this?
Lakini ameleta malalamiko mkurugenzi.
Ni sawa, lakini there is a way of communicating with the company, sivyo?
Sisi lazima tumpigie muhusika ambaye ni wewe ndo mkurugenzi.
Basi unipigie kesho asubuhi, lakini you don't even know where I am. Niko mbali sana. Do you know what time it is for me?
Lakini yes,
Wacha nakuuliza, unajua, do you know where I am? Unajua ni saa ngapi kwangu saizi?
cha msingi sisi tunataka majibu mkurugenzi.
Bwana Baraka, you are calling me on a Sunday. It is 3 o'clock in the morning for me. So you want to talk to me, you message me because you don't know where in the world I am. Unaniamusha for something like that which is being handled by my office.
Okay.
See, even you go to work or Monday to Friday, you have working hours.
Situation.
You do not need an appointment with me. I have my people. I travel. I am not in Arusha. So you send me the documentation, every documentation.
Hata hivyo, tulipomtafuta majira ya asubuhi kwa njia ya WhatsApp hakupokea simu. Wafanyakazi hao wanaomba kukutana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, wakiamini kilio chao kitasikilizwa na watapatiwa ufumbuzi.